Mashirika zaidi ya 20 yanayounda jukwaa la katiba nchini yametoa tamko lao la kuzitaka taasisi mbalimbali kuhakikisha kuwa yanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya na sio wao kuwa vikwazo katika kufanikisha mpango huo. Akisoma tamko hilo, Deus Kibamba ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa hilo amesema
Mapungufu ya namna hiyo tuliyoyaeleza ndiyo yanayopelekea na yaliyopelekea siku za nyuma kuwepo madai ya katiba wakati, kabla na hata baada ya chaguzi mbalimbali. Na hii imekuwa hivyo zaidi baada ya kuanza kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Hata hivyo, siku za karibuni zaidi, uchaguzi wa mwaka 2010 umeongeza kasi ya vuguvugu la madai ya katiba mpya. Ni katika kuitikia madai haya ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza Tanzania kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya, na hivyo kutoa utaratibu wa awali tu kuhusiana na mambo ya kufanya wakati wa mchakato wa kuandaa katiba hiyo mpya.
Tungependa sana kuiomba serikali itoe uongozi thabiti katika hili swala zima la kuandika katiba mpya. Nikisema itoe uongozi thabiti ni pamoja na kwamba katika huu mtiririko ambao tumeupendekeza, kama serikali itakuwa inatoa muda, kwa mfano kama ni wakati wa kujadili, ule muda wa mjadala wa wananchi, kwamba serikali inasema tumetoa muda huu, hebu tuone mpaka ufike umekwisha, tumewezaje kushirikisha wananchi wote ili waweze kujadili, kwa sababu ikikaa tu watu hawawezi kufahamu ni wakati gani wanatakiwa kufanya nini.
baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti juu ya swali letu la kipima joto lililokuwa linahoji wageni kuingia nchini bila kukaguliwa wala kutambulishwa kwa mamlaka za eneo husika. Je, idara ya uhamiaji iwajibishwe?
Kwa hakika inatakiwa iwajibishwe, kwa sababu kitendo cha kuacha kukaguliwa wageni au kuhojiwa wageni wanapoingia nchini ni kuhatarisha usalama wa taifa. Unahatarisha kwa sababu humjui huyu mgeni anaingia. Kama hawamjui aliyeingia, wanajua ameingia na kitu gani. Kwa hivi hili ni tatizo, wanatakiwa wajibishwe kwa hakika.
Kila wizara ina eneo lake la kufanya kazi. Sasa kama sehemu hiyo wanaachia wageni wanaingia katika nchi yetu bila kukaguliwa wameingia na kitu gani, ni kuhatarisha amani, na ndivyo maana sasa hivi kumezuka wamachinga mpaka Wachina, kwa sababu ni watu wanaachiwa tu. Sidhani kama sehemu nyingine kama watu wanaingia namna kama Tanzania. Hii ndio inayotufanya sisi tuonekane tunaishi maisha ya ziki kutokana na wageni wanaingia wengi, wengine wanaingia na masilahi yao, wanafanya ujambazi kiasi ambacho inahatarisha amani katika nchi yetu.
Bisho kwa hilo, kwa sababu wao ni wajibu wao kujua wageni wanaoingia nchini. Pasipo kutambua hilo, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia maharamia na watu ambao wanaweza wakaleta vurugu au mapinduzi katika nchi. Kwa hiyo kuto kuwajibishwa ina maana ni kutoa fursa watu wengi ambao ni hatujui kwamba ni nani mbaya wetu. Kuna uwezekano wakaingia katika nchi na wakafanya vurugu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililokuwa linahoji wageni kuingia nchini bila kukaguliwa wala kutambulishwa kwa mamlaka za eneo husika. Je, idara ya uhamiaji iwajibishwe? Mimi ni Emmanuel Buhohela. Tujiunge na wenzetu wa studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante sana Emmanuel Muhohela. Hapa studio takwimu zinasema kwamba asilimia 94 waliopiga kura kujibu swali la kipima joto lililohoji wageni kuingia nchini bila kukaguliwa wala kutambulishwa kwa mamlaka za eneo husika. Je, idara ya uhamiaji iwajibishwe? Wamesema ndio. Kwa upande mwingine, asilimia 6 wamesema hawajui, wakati hakuna waliosema hapana. Naam, mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutawaletea habari za Afrika Mashariki.